Mama. Mama.
Baraka yuko wapi?
Mama. Baraka yupo sehemu salama mama.
Baraka yuko wapi? Mwanangu hajafariki?
Ah, hapana.
Mwanangu mzima?
Mzima mama. Mzima. Mama. Wewe. We mama. Ah. Mama.
Nimepona.
Oh.
Nimepona sasa. Nimepona.
Mama. Mama, unajua siamini mama.
Sasa nimepona.
Mama ni wewe.
Mimi ni mwanangu.
Ah.
Nimepona.
Umeonaje mazingira ndugu yangu?
Hapa ubabe blaza. Ni kama ulivyoniambia na mimi nimekaa nimeangalia hapa naona kunanifaa.
Mimi nimefanya yote haya ndugu yangu kwa sababu umekuwa ni msaada mkubwa sana, lakini pia kwa situation ulioniambia nimeona ni bora nikutafutia hapa sehemu kwa ajili ya kwenda kuishi. Unajua ile pesa isingepatikana ile pesa, sidhani kama sasa hivi mimi ningeenda kwenda kumtibu mama yangu, kwa sababu ile milioni 20 hapa nilipo nimetoka kufanya harakati kwa ajili ya kumkatia na hii mama visa kwa ajili ya kuondoka India kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Sawa ile pesa, lakini nikaona kwamba na wewe una msaada wako, inabidi nifanye nini? Nikusaidie ndugu yangu ili uweze kujikimu, achane na hizi kazi za wizi. Mimi sipendi uwe mwizi. Mimi natamani hapo ulipopapata pa kuishi kwa hii miezi 6 na ile pesa iliyobakia ufanye biashara yoyote. Mimi naamini ukifanya biashara yoyote Mungu atakubariki na utakuwa uko fresh tu ndugu yangu.
Haina shida blaza. Yaani mimi nipo tayari kwa vyovyote vile. Kwa sababu ni bi mkubwa na hali yenyewe kama vile mimi siwezi kumwacha. Kwa hiyo nitakuwa napambana kwa kila hali ili mradi bi mkubwa awe sawa. Na mimi nakushukuru sana blaza. Yaani wewe ndio ulionitoa kule katika maisha yale pale kunileta huko. Mimi sikutegemea kama nitakuja kuishi mazingira kama ya hapa. Kwa sababu mimi senta moja nilikuwa naenda lesi na kaba nilikuwa naenda lesi vibaya blaza unajua. Vibaya. Kwa sababu nilikuwa najua mimi nikienda barabarani nikikaba nitakuja kupata milioni au 50,000. Lakini dakika za mwisho nikajikuta hata shilingi 2,000 kuipata pengele. Na mimi sio kama nilikuwa napenda, siko tu maisha yetu duni. Ila sio kesi. Hapa wenyewe uliponiweka hapa fresh mimi nitakaa. Nitakava kila itapokuwa bado. No swaza nini. Kwa mimi nitamstandia na nitafanya kila ambavyo mimi navyoweza ili mradi mkubwa ale akinde kila kitu baridi. Kwa sababu vyote ambavyo mimi navifanya sio kama napenda. Lazima mimi nilikuwa somo muuni wa kusema labda mimi sijasoma sijaenda shule. Lazima mimi nimesoma. Sijui niambie nini blaza. Mimi chekechea shule ya msingi sijui darasa la kwanza darasa la pili. Yaani mimi nimesoma la saba mpaka sekondari. Blaza mimi form 4 yangu mimi nimesoma nimeenda hadi mpaka form 4. Yaani mpaka sasa hivi cheti kipo ndani unapojua. Sema senti nacho popote kwa sababu sina mtu wa kunishikilia. Blaza, sema ndio hivyo. Mimi nakushukuru sana. Mpaka form 4 nimefika na nina cheti fresh lakini ndio hivyo sina connection blaza. Na hamna mtu ambaye anaweza akanisaidia kwa sababu anaona mimi choka mbaya, hamna mtu yote ambaye anaweza akaniamini, anaweza akanichukulia mimi muone tu mvuta bangi road nini, nikaona bali ngoja niende huko huko. Nikafanya hivyo ambavyo wanavyotaka mimi ni, lakini sikutaka kuwa hivi. Mimi nakushukuru sana blaza.
Mimi nimekuelewa sana. Na mimi nikwambie tu nitakuwa nawe bega kwa bega, nitahakikisha kuwa kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kuhusu ajira wala usiwaze. Yaani mimi nafikiri kuwa kwamba pesa ulionayo inatosha sana kujiajiri mwenyewe. Usijali ndugu yangu, hata mimi pia nakushukuru, ila tu kitu ambacho naweza kusema kwamba tutakuwa nawe bega kwa bega.
Ni mimi mwanangu.
Mama siamini.
Nimepona mwanangu.
Jamani.
Nimepona.
Ah. Mungu wangu.
Sisi nimepona. Kwa kweli siamini. Baraka yuko wapi?
Oh, Baraka yupo.
Mpigie simu aje anione mama yake.
Mama.
Naomba mpigie simu haraka aje anione mama yake. Pokea Baraka, pokea, pokea. Pokea Baraka.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sina kazi, sina kitu chochote. Kwa hiyo nina biashara ambayo nimeibuni kuifanya kupitia pesa iliyobaki. Kwa hiyo nitakushirikisha kama vipi tutakuwa tunaenda kufight wote kwa pamoja. Samahani, naona Sesi hapa anapiga. Sesi,
Baraka. Eh?
Mwambie, mwambie, mwambie.
Upo wapi Baraka?
nakuja rafiki yangu, kwa hiyo sijali.
Baraka mama, Baraka mama kapona.
Unasemaje?
Baraka mama, Baraka mama kapona.
Mama kapona?
Hata mimi mwenyewe sikuamini Baraka. Njoo nyumbani sasa hivi.
Sasa hebu nisikize, acha basi masiara. Mama kapona?
Njoo bwana, njoo nyumbani sasa hivi Baraka, mama kapona. Ndiyo Baraka, ndiyo mimi sikutanie Baraka kweli yake Mungu tena. Njoo, njoo bwana, njoo.
Sawa, nakuja sasa hivi, nakuja. Haya. Ila nikija nikagundua nidanganya, nakuja na kupiga bonge la mkonzi.
Haya, haya njoo sasa hivi, njoo.
Anakuja.
Nakuja mama.
Anakuja mwanangu.
Mama.
Oya mzee, bi mkubwa kapona. Oya kapona mwanangu. Sasa cha kufanya kitu kimoja, ngoja kwanza nikahakiki. Kama itakuwa fresh tena, nimenielewa. Wewe tutamiti kwenye simu sawa? Haya.
Sisi nimepona.
Mama.
Nimepona sisi.
Asante Mungu jamani.
Sisi nimepona. Nimepona sisi, nimepona.
Siamini, siamini macho yangu. Naona kama ni ndoto mama. Mama, hukumshukuru ni Mungu pekee. Mungu alijua kuwa una nafasi kwake, ndio maana anataka udhalilike. Siamini mama. Mungu anatenda mama. Mungu anatenda wakati sahihi jamani. Siamini. Siamini kama ni wewe jamani, nimepona. Mungu, asante Mungu, asante Mungu wangu jamani. Mama, anakuja.
Baraka anakuja.
Anakuja.
Mwambie afanye upesi.
Sawa mama.
Mwambie afanye upesi aje anione mama yake.
Sawa mama. Furaha tulionao lazima tusherehekee wote mama.
Unajua siamini mwanangu. Siamini kama nimepona.
Mama, umepona mama.
Nimemisi kuongea na mwanangu.
Anakuja mama, Baraka ni mzima wa afya.
Nataka aje anione mama yake jinsi nilivyo.
Usilie mama, kumshukuru ni Mungu pekee.
Niachilie. Niachilie sasa.
Najua mama unavyojisikia.
Nimezalilika sana.
Ya mama.
Nimezalilika mwanangu. Nimezalilika kwa miaka mingi. Acha nilie mwanangu. Nimeteseka kwa muda mrefu sana.
Najua mama.
Bena. Bena. Bena! Nitakukomesha. Nitakupa adhabu kali sana. Sesi, asante sana mwanangu.
Mama.
Asante sana kwa kupambana na mimi mpaka hapa nilipofikia. Sina cha kukulipa zaidi ya shukrani, na naomba uwe na moyo huo huo. Wewe ni binti mzuri, binti mnyenyekevu, binti ambaye unathamini mtu hata kama humjui. Ni wasichana wachache sana wenye moyo kama wako. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Mama. Mama. Mama.
Mama. Sesi. Mama amepona?
Ndio.
Mamangu mzima, Sesi, mamangu mzima.
Nimepona mwanangu. Mwanangu, nawapenda sana, nawapenda mno. Sina cha kuwalipa mwanangu zaidi ya upendo wangu kwenu. Ila naomba unisamehe mwanangu.
Usiongee chochote mama. Najua kila kitu, lakini mimi nishasahau. Mimi mamangu, ningekuwa kwamba bado ninayo moyoni, basi nisingeweza hata kukusaidia. Lakini kwa kutambua kuwa kwamba ni mzazi wangu ambaye uliniweka tumboni miezi 9.
Najisikia aibu sana. Naona aibu vile ulivyokuwa unanipambania. Sijui niongee nini. Sijui niseme nini Baraka.
Mama, mimi nishasahau. Wala sikumbuki chochote, na ndio maana kwa kipindi chote nimekuwa na wewe. Wewe ni mzazi wangu. Mimi nilishafuta ukurasa wa mabaya yote, bali nimefungua ukurasa wa mema yako. Mimi nakupenda mama. Na kuahidi kuwa nilishafutaga makosa yako yote mama yangu.
Asante. Asante mwanangu. Nakuahidi wewe ndio mwanangu pekee. Wewe ndio mtoto wangu. Usilie. Usilie baba. Sawa.
Mama, hupaswi kuniomba msamaha. Kwa hiki kipindi inabidi tusherekee tu, maana ni neema. Unajua nimetoka wapi? Nilikuwa nakupeleka India kwa ajili ya kwenda kukutibu. Ilitakiwa nikae mbali na yeye ndani ya mwezi mzima, lakini Mungu anatupenda. Mama yangu, umepona.
Asante.
Nakupenda mama yangu.
Nakupenda pia mwanangu. Basi acha kulia. Sawa. Usilie mwanangu. Sawa.
Sesi.
Ongea mwanangu. Ongea chochote kile unachoona kinafaa. Sina muda tena kukuzuia. Umeshakuwa mkubwa sasa.
Nafikiri utakuwa ni wakati mzuri sasa wa kuishi na sisi kwa furaha. Baada ya mama yetu kupona, natamani tuandae sherehe. Lakini kabla ya yote inabidi tutafute usawa kati ya mama na wewe pamoja na mama yako. Nahitaji tuiunganishe familia. Nina malengo na wewe Sesi. Wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke katika wanawake. Wewe ni mwanamke uliopambana na mimi katika nyakati zote, ziwe mbaya, nzuri. Kubali kupita njia zote mbaya kwa ajili ya kuwa upande wetu. Sesi, ninalo neno zuri sana la kukuambia, lakini sio mahali salama pa kukuambia. Mama, nimekuwa
Umeshakuwa mkubwa mwanangu. Una maamuzi yoyote yale ya kufanya. Na sasa ni wakati sahihi wa wewe kuoa. Na sio mwingine, ni Sesi. Nampenda sana huyo binti. Nampenda kupita kiasi. Baraka, Naomba umuoe Sesi haraka iwezekanavyo.
Nafikiri utakuwa ni jambo zuri. Nilikuwa nafikiria siku nikiwa na familia, siku nikioa mamangu, uwe katika hali yako. Nimepambana kadiri ya uwezo, hatimaye Mungu kasikia maombi yangu.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe, hata kama takucheka, hata kama.
Niokoe mamangu, niokoe mamangu, mwenzako nitauliwa mimi.
Wewe una shida gani?
Mama Bina,
Unajua mimi sikuelewi Amina.
Mama Bina, Bina. Yaani mama, mimi leo nataka nikwambie kila kitu mimi, yaani nataka nitubu mimi, sitaki kufanya dhambi. Yaani mama, unaponiona mimi hapa
Hebu niambie una tatizo gani?
Bina, mama Bina,
Amina, unajua sikuelewi. Unamtaja Bina Bina nini? Ongea nikuelewe.
kila nilichokuwa nakwambia kuhusu Sesi mamangu, sijui kudanga, sijui kunini, sijui ana madau na wazungu, mamangu mimi wote uongo. Yaani wote uongo mimi, hamna hata ukweli. Wote uongo, mimi nilikuwa natumwa tu. Bina mama, yani Bina.
Hivi unajua kabisa kwamba sasa hivi mwanangu Sesi mimi ananiona kama kituo cha polisi kwa ajili yenu. Uso wangu mimi nitauweka wapi? Nitamwangalia vipi mtoto wangu mimi? Kwa hiyo mnakaa mnazusha tu maneno ya ajabu ajabu kuja kunigombanisha mimi na mwanangu. Namuona binti yangu mimi hafai kwa sababu yenu nyinyi. Kwa hiyo kumbe ukikaa na mwenzako mna michongo ya kuja kuniharibia mimi na mwanangu.
Sio mimi mamangu, Bina. Yani mimi ni njaa zangu tu mamangu. Naomba unisikilize mimi, yani uniokoe tu kwa hili.
Hebu simama.